Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi ambao tumetoka kuushuhudia siku ya leo katika nchi ya Botswana katika jiji la Francistown ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya Jwaneng Galaxy, ambapo mchezo huu umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Simba Sports Club kuweza kutoshana nguvu ya sare ya 0-0 dhidi ya Jwaneng Galaxy, huku Simba wakiweza kupiga moja ya mpira safi sana, ambapo tunashuhudia Simba mpya ya kocha mpya Abdelhack Benchikha inaupiga mwingi kweli kweli. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Simba Sports Club ambaye umeweza kufurahishwa na jinsi ambavyo Simba wameweza kucheza siku ya leo licha ya kutokupata matokeo mazuri, basi kwa upande mwingine bonyeza like katika video yetu, alafu twende eneo la comment katuambie wewe ni mshabiki wa Simba Sports Club unayefuatilia Simba ukiwa maeneo gani, kwa sababu mnyama Simba tayari ameanza kurejea katika makali yake katika mchezo wake huu wa kwanza ambao ameweza kucheza wakiwa ugenini chini ya kocha mpya Abdelhack Benchikha. Fahamu mchezo ulikuwa ni wa kuvutia sana, hususan katika kipindi cha kwanza Simba Sports Club waliweza kutengeneza mashambulizi, lakini kutokuwa makini kwa Willy Essomba Onana na Jean Othos Baleke kukaweza kuinyima nafasi ya uongozi klabu ya soka ya Simba katika kipindi cha kwanza. Lakini katika kipindi cha pili alikadhalika klabu ya soka ya Simba waliweza kufanya majaribio kibao katika lango la Jwaneng Galaxy, na ndipo tunaposhuhudia nafasi hizo hazikuweza kuzaa magoli, na tunamshuhudia Mwamba Lusaka Clatous Chama Triple C katika dakika 90 aliweza kupiga shuti kali, shuti hilo likaweza kugonga mwamba almanusura nyavu za Jwaneng Galaxy ziweze kutikisika katika mchezo huu dhidi ya mnyama Simba Sports Club. Lakini kwa upande mwingine Simba wameweza kucheza mchezo safi sana mbele ya Jwaneng Galaxy, huku mchezaji Fabrice Luamba Ngoma akiibuka nyota wa mchezo huo kutokana na uhodari ambao ameweza kuonyesha katika mchezo huu wa Simba dhidi ya Jwaneng Galaxy. Kwa upande mwingine, mara baada ya mchezo huu kumalizika, tunashuhudia kunako msimamo wa kundi la Simba Sports Club mara baada ya Simba kuambulia alama moja. Kwa sasa Simba wapo katika nafasi ya pili ya msimamo wa kundi hili B wakiwa wamecheza mechi mbili, wana alama mbili. Simba Sports Club anaongozwa na Jwaneng Galaxy ambaye yeye kacheza mechi mbili akiwa na alama 4, huku ASEC Mimosas akiwa nafasi ya tatu akiwa na alama 1, huku Wydad Casablanca akiwa na alama 0 akiwa katika nafasi ya 4. Kwa upande mwingine mchezo wa Simba ufuatao, basi moja kwa moja Simba atakwenda kucheza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Jwaneng. Simba Sports Club atakwenda kucheza dhidi ya Wydad Casablanca, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa tarehe 9 siku ya Jumamosi, yani wiki ijayo, mchezo ambao Simba atasafiri kuelekea ugenini kule nchini Morocco dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Wydad Casablanca. Mara baada ya mchezo wa Simba Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Jwaneng Galaxy kumalizika na klabu ya soka ya Simba Sports Club kuweza kutoa sare ya 0-0 kupitia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mama Samia Hassan Suluhu ameweza kuipongeza klabu ya soka ya Simba kwa juhudi ambazo wameweza kuzionyesha kwa kucheza mchezo huu ugenini na kuweza kuambulia alama moja. Na ikumbukwe rais huyu kwa upande mwingine bado ameendelea kusisitiza ataendelea kuziunga mkono timu za Tanzania zinazoshiriki michuano hii ya CAF kwa maana kwamba ataendelea kutoa lile goli la mama. Kwa hiyo kwa upande mwingine tunashuhudia kama Simba wangeweza kuscore goli lolote, basi moja kwa moja wangekwenda kuambulia pesa kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tunashuhudia bado goli la mama kwa sasa ni milioni 5. Kwa hiyo tunashuhudia Simba mpaka sasa wameonja milioni 5 kwa kutoa sare na klabu ya soka ya ASEC Mimosas. E bwana, nenda eneo la comments kwa hiki ambacho Rais Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaendelea kukifanya kuiunga mkono timu za Tanzania. Nini maoni, nini mtazamo? Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.